Na wana mazingira nchini Kenya wanapambana kuokoa vifaru weupe kutokomeza kabisa kwa kutumia njia ya kuwapandikiza mimba kwa kutumia utaratibu wa IVF, ambapo walifanikiwa kuzalisha mayai matatu mwishoni mwa mwaka jana. Mkamiti Kibayasi anatuarifu zaidi.
Hawa ni Najin na Fatu, vifaru wa mwisho weupe walioko duniani, wote wanawake. Hawana uwezo wa kubeba mimba. Kifaru dume wa mwisho alifariki mwaka 2018. Wana mazingira katika hifadhi ya Ol Pejeta, Laikipia, Kenya na kote duniani wapo katika harakati za kupandikiza mimba kwa kutumia mayai kutoka kwa Najin na Fatu na mbegu za kiume kutoka kwa vifaru weupe ambao walichukuliwa mbegu zao kabla hawajafariki. Mwishoni mwa mwaka jana, mayai matatu yalifanikiwa kufanyiwa utaratibu maalum licha ya changamoto iliyowakabili wana mazingira kwa sababu ya janga la COVID-19. Mpango ni kwa mayai hayo kurutubishwa kimaabara na halafu kupandikizwa kwa kifaru mweupe ili kuweza kushika mimba kwa ajili ya kuongeza jamii ya vifaru weupe.
Early this year, we received exciting news about additional 2 created after the last ovum pickup last year in December.
Mapema mwaka huu tulipokea habari nzuri kuhusu ziada ya mayai matatu ambayo yametengenezwa baada ya kipindi cha mwisho cha seli ya ovum kumea mwishoni mwa Desemba.
This was very exciting, especially for us as caretakers, because it is a renewed hope that at least in the near future we might be having some baby northern white rhinos, which is what we are all hoping for.
Na hii ilikuwa ni habari nzuri hasa kwetu sisi ambao tunawahudumia, kwa sababu imeamsha matumaini mapya walau kwa siku za usoni, na huenda tukawa na vifaru watoto weupe ambapo sote tuna matumaini.
However, this comes with a lot of curtailment because the COVID-19 has really affected the efforts of
Hata hivyo, hili limekuja na changamoto nyingi kwa sababu ya COVID-19 imeathiri sana juhudi za seli ya ovum kufanya kazi pamoja na kuhamisha yai lililomea kwa kifaru.
the ovum pickup as well as the embryo transfer.
Majaribio ya kupandikiza mayai bado yanafanyiwa kazi katika hifadhi za wanyama huko Ulaya. Ni juhudi za kimataifa zinazoongozwa na taasisi ya hifadhi ya wanyama ya Leibniz na utafiti wa wanyamapori huko Berlin, Ujerumani, na kituo cha utafiti cha teknolojia Avantea na maabara ya uzalishaji wanyama huko Cremona, Italy, Kralov Zoo huko Jamhuri ya Czech na hifadhi ya Ol Pejeta na idara ya wanyamapori Kenya. Utaratibu wa kupata mayai ambao ni mwafaka umethibitisha kuwa ni salama na unaweza kufanywa mara kwa mara kabla ya vifaru wawili wanawake kuwa wazee mno.
In terms of getting the eggs implanted back into surrogate southern white rhino females to create northern white rhino pregnancies, we're still some way away from being able to do that.
Katika misingi ya kupandikiza mayai tena kwa vifaru weupe wanawake kutoka upande wa kusini ili kuhakikisha kunapatikana vifaru weupe upande wa kaskazini, bado tuna njia ndefu mpaka kufanikisha hilo.
The process is being perfected on zoo animals in Europe primarily, and once it has been perfected there, then we will attempt to replicate it here in surrogate females based on the Ol Pejeta Conservancy.
Utaratibu unafanyiwa marekebisho kwenye hifadhi za wanyama huko Ulaya, na mara hilo litapokuwa limefanikiwa, hapo tutajaribu kufanya kama hivyo kwa vifaru wa kike kwenye hifadhi ya Ol Pejeta.
In order to do that, we've started the preparations.
Ili kufanya hivyo, tulianza na matayarisho, hasa tulihakikisha kwamba vifaru wa kike katika hifadhi wamewekwa sehemu maalum kwa ajili ya kazi hii.
In particular, we have made sure that the females in the enclosure reserved for this purpose remain empty and do not become pregnant. So any
Miongo kadhaa ya ujangili imepoteza idadi kubwa ya vifaru. Wanyama wanauawa kwa ajili ya pembe zao, ambapo kwa muda mrefu zimekuwa zikitumiwa kutengeneza bidhaa za kuchonga na kwa ajili ya dawa za asili za Kichina. Vifaru weupe wa kusini na vifaru weusi wameorodheshwa kuwa wako katika hatari ya kutokomezwa. Kifaru dume wa mwisho wa kaskazini ambaye alikuwa na umri wa miaka 45 alijulikana kama Sudan na alipigwa sindano na kuuawa mwaka 2018 kwa sababu ya umri wake na hali mbaya ya kiafya.